Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia nyote kwa jina la Yesu. Mimi ni mchungaji Joseph Wandati wa kanisa la Mariakani Lighthouse, na nimekuja kwenu ili kuweza kushiriki pamoja nanyi neno la Mungu. Kwa wale wanaoshiriki kanisa la Lighthouse, hata wale ambao hawashiriki mahali hapa lakini wako na fursa ya kuweza kuangalia klipu hii, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Ningependa kushiriki pamoja nanyi kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 na mstari wa 1 hadi wa 3. Maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Mstari wa 2, jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Maana Bwana umetupenda na ukatupigania katika mambo mengi, ukatupa neema ya kuwa hai na salama. Nakushukuru kwa sababu tuko miongoni mwa watu walio hai. Ni kwamba Mungu umechukua mkono wako, ndio maana tuko salama. Asante kwa maisha yetu, kwa ajili ya kazi yako ambayo unaitenda katika maisha ya watu wako. Baba, tunaomba ukaendelee kuwatenda mema na kuwafunika na nguvu za mbingu, ili Mungu akawe salama na wazidi kutumainia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Katika kitabu hiki ambacho nimesoma ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu aliyejulikana kama Paulo. Na kabla kuandika waraka huu, Paulo alikuwa gerezani. Na hata wakati alipokuwa anaandika alikuwa gerezani. Lakini ningependa kuangalia jinsi alivyoanza huu waraka akisema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana. Anasema furahini katika Bwana. Kisha anarudia anasema, kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Pamoja na kwamba mtu huyu wa Mungu alikuwa gerezani, lakini kuna neno anasema furahini katika Bwana. Anawahimiza watu wa Mungu wasiwe na furaha katika vitu, wasiwe na furaha katika mambo ya ulimwengu, bali wakawe na furaha katika Mungu. Na anaposema furahini katika Bwana, inamaanisha kwamba kuna furaha nyingine inaletwa na vitu, na vitu hivi ni vya muda, na vitu hivi havidumu. Lakini furaha hii anayoongelea Paulo ni furaha ya kutoka kwa Mungu, ni furaha ambayo inadumu hata milele. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni wa milele, lakini vitu ni vya muda. Na Paulo alikuwa gerezani wakati akiandika maandiko haya. Mahali kama gerezani sio mahali pa kusema furahi katika Bwana. Mara nyingi mtu anapokuwa katika gereza anafikiria jinsi ambavyo ataandikia watu wamtafutie mbinu za kumtoa gerezani. Maana gerezani sio mahali pazuri. Gerezani mahali pa shida, ni mahali pa matatizo. Lakini mtumishi huyu wa Mungu, pamoja na kwamba alikuwa gerezani, hatima yake alikuwa hajaijua itakuwaje, ama penginepo Mungu alikuwa amemfunulia na akajua kwamba huenda katika muda mchache ujao angelikuwa hayupo tena. Hakuona hilo kwamba ni jambo la kuandikia, hakuona kwamba hilo ni jambo la kufikiria, bali aliandikia watu wa Mungu akiwatia moyo wakaweze kuwa na furaha ambayo ni ya Mungu. Na kwa hivyo ninaposoma katika maandiko, ninaangalia katika hali tulionayo leo ya kwamba tumepitia katika mambo. Kuna watu walikuwa wametegemea vitu, lakini kufikia sasa hivi katika muda wa kipindi cha miezi miwili ambacho kimepita, vitu walivyokuwa navyo vimekuwa havipo. Kuna wengine walitegemea kazi zao, lakini katika muda wa kipindi cha miezi miwili iliyopita kazi zao zingine zimeondoka. Kuna watu walikuwa na mali, lakini katika hicho kipindi cha muda mchache ambao umepita mali zao zimeondoka. Lakini Paulo anasema pamoja na kwamba huende ikawa vitu vimeondoka, huende ikawa mali yako imeondoka, huende ikawa ulikuwa na fedha zikaondoka, lakini furaha yako isiwe katika vitu, bali ikaweze kuwa katika Bwana. Jambo lingine ambalo anaongelea katika ule mstari wa kwanza, anasema ya kwamba kuandikieni ninyi mambo yale yale, wacha hakuniudhi bali kuna wafaa.
Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu katika vitabu vingi Paulo aliandika, amekuwa akiwasisitizia watu wawe na furaha katika Bwana, na anasema kwamba mimi sijuti kuandika tena nikiwaambia mfurahi katika Bwana. Kwa sababu gani? Because katika Bwana ama katika there is what we call, kuna nguvu katika kurudia. Ndio maana wakati mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa amewachukua Waisraeli akawatoa Misri akiwapeleka nje ya ahadi kule Kanaani, alifika mahali ambapo wale waliokuwa wamepokea ile ahadi, wale waliokuwa ndio wenye sheria, waliosikia sheria ikisomwa katika mlango wa kitabu cha Kutoka mlango wa 20, wale waliokuwa wamesikia habari hizo, wengi walikuwa wamezeeka na wengine wakawa wamekufa. Lakini akafikia mahali akapata kwamba kuna watu wapya ambao walikuwa wamezaliwa na hawakuwepo wakati sheria ilipokuwa inasomwa. Ndiposa maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kile kitabu chote kikaitwa Kumbukumbu la Torati, kikawa ni marudio ya sheria. Kwa nini? Ili wale waliokuwa hawajasikia sheria hiyo wakaweze kuisikia na kuishikilia, ili wanapovuka katika nchi waliokuwa wanaiendea waweze kuishi wakijua kwamba kuna sheria za Mungu walizoambiwa baba zetu. Kwa hivyo tunapoangalia hivyo ni kwamba katika neno la Mungu unapoona kuna jambo limerudiwa, ni kwamba lina umuhimu wake katika kurudiwa kwake. Unaposoma jambo fulani, maandiko yanasema usiogope. Ni vizuri kuelewa kwamba ina umuhimu wake. Ni vyema ujue kwa nini usiogope, ili kwamba usiwe una hofu unapokuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda katika sehemu ya pili ama ule mstari wa pili, maandiko yanasema jihadhari na mbwa mwitu. Paulo anawaangalia wale watu waliokuwa wamekiuka neno la Mungu, wakawa wanafanya vitu vyao. Hawaiti watu, anawaita umbwa, anawaita wanyama. Anasema jihadharini na watendao mabaya, maana watu hawa walikuwa wanatenda maovu. Kisha anasema kwamba jihadharini na wajikatao. Hawa ni watu gani? Hawa ni watu ambao walikuwa wameamini ya kwamba wokovu wa Kristo unaweza ukapatikana kwa njia ya kimwili. Walikuwa wanahubiri wakisema hivi ya kwamba kama hujatahiriwa, kama we ni mwanaume na hujatahiriwa, ulikuwa haustahili kuokoka mpaka utahiriwe kwanza ndio uokoke. Kwa hivyo walikuwa wanaamini ya kwamba wokovu unaweza ukapatikana kwa njia ya mwilini. Na ndio Paulo anasema, maana walikuwepo katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3, anawauliza swali, anasema nyinyi mmerogwa na nani? Maana mlipokea roho kwa kusikia ama kwa matendo? Maana kwa matendo ya sheria hakuna mtu aliyewahi kumpendeza Mungu, lakini wokovu tulionao ni wa imani. Kwa hivyo anasema kwamba ni vizuri mtu ajue kwamba maisha ya wokovu ni ya imani na wala sio ya matendo na wala sio ya kimwili. Maana hawa watu walitazamia sana mambo ya kimwili na akili zao zikawa zimejaa katika mambo ya kimwili. Watu wanahubiri uongo. Anasema Paulo, jihadhari nao. Yohana akasema kwenye vitabu vyake vya mwisho, anasema kwamba msiwasalimie wale watu. Kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 8, Paulo anasema kwamba labda kama ni mtu mwingine ama ni malaika ama kiumbe chochote kimehubiri injili ambayo sio hii tunayoihubiri, anasema yule mtu alaaniwe. Kwa Kiyunani anasema anathema, alaaniwe. Na kuna injili nyingi za uongo zinahubiriwa, injili za vitu, injili ya kwamba ukiwa na vitu ndio utakuwa umeokoka, injili ya kwamba wewe umeokoka kama una kitu fulani, kama huna kitu fulani wewe si mwokovu. Lakini ukisoma katika neno la Mungu utapata kwamba hata Yesu mwenyewe akasema mimi sina mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo lazima tujifunze, tuelewe na tufahamu ya kwamba kumbe Mungu hafanyi mambo kupitia kwa mwili ama mili ama vitu. Injili yoyote inayokuja ni ya vitu, ni ya uongo. Mtu anapokuambia kama una gari hujaokoka, anadanganya. Maana gari halina uhusiano na wokovu. Wokovu ni wa moyo wa mtu. Mtu anapomwamini Yesu Kristo anapokea uzima wa milele. Haulizwi kwamba mbona huna hiki, mbona huna kile. Maana wokovu hautokani na vitu vya mtu alivyo navyo. Ndio maana maandiko yanasema kuna jamaa mmoja wakati mmoja akasema ngoja kwanza nitengeneze vitu vyangu, akalima mashamba yake, akafanya kila aina ya kitu alichokuwa amewahi kufanya kizuri cha kuonekana, na akalima Akavuna mazao yake, akaweka kwenye ghala zake, akajaza. Na maandiko yanasema akaenda akakaa nyumbani mwake, akachora nne, akasema sasa roho nafsi yangu, sasa kula unywe na ufurahi. Maandiko yanasema usiku akatumiwa malaika, malaika akamuuliza, sasa Mungu amesema nahitaji roho yako, vile vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa ni vya nani? Maana vitu ni vya muda wapendwa, lakini Mungu ni wa milele. Kama umetegemea wanadamu ni wa muda tu, lakini Mungu ni wa milele. Kama umetegemea kila ambacho umetegemea, familia ni ya muda tu, lakini Mungu ni wa milele. Ni vizuri kumtegemea Mungu. Na hiyo ndio maana Paulo anasema kwamba jihadhari na watu ambao watakuletea injili ya kuappeal to the flesh to make you feel good kwa muda mchache, lakini baadaye unarudi katika mambo yale yale. Wacha tumtegemee Mungu badala ya kutegemea vitu. Wacha tumtegemee Mungu badala ya kutegemea watu. Wacha tumtegemee Mungu badala ya kutumainia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana fedha ni za muda, fedha zinapita. Jamaa mmoja mwingine alikuwa ananiambia juzi kule Marekani, akasema kwamba hakuwa ameimagine ya kwamba katika kipindi cha muda wa mwezi mmoja ama miwili ulimwengu utakuwa uko on its knees kieconomically, yani kibiashara, kifedha, ulimwengu umeisha, hakuna biashara inaendelea, biashara zimefungwa, watu wanafanya ming'ang'ano ili waweze kuinuka tena. Hakuna mtu aliyekuwa amewahi kujua kwamba kungekuwa vile, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, alipanga ya kwamba katika tarehe kama ya leo, tarehe 1 mwezi wa 5, ulimwengu ungekuwa mahali ulipo. Na ndio maana vitu haviwezi kudumu, na ndio maana watu hawezi kudumu, ndio maana fedha haziwezi kudumu, lakini Mungu anadumu. Paulo anasema jihadhari na mtu atakayehubiri uongo. Ni vizuri, mimi napendanga kuhubiri ukweli wa maandiko. Mstari wa 3 na wa mwisho, Paulo analeta contrast ama analeta neno lililo la kinyume na ule mstari wa pili. Anasema maana sisi, yeye mwenyewe akiwa wa kwanza, tu tohara. Anasema kuna watu wanang'ana kule nje wakihubiri injili ya tohara. Wanahubiri injili ya kwamba lazima utahiriwe ndio muamini Yesu. Wanahubiri injili ya vitu kwamba lazima uwe tajiri ndio uwe mtu wa Mungu. Wanahubiri injili ya uongo, lakini anasema sisi hatuhubiri hivyo, maana sisi wenyewe tutohara. Anasema tutohara kwa nini? Anasema kwa sababu tunamwabudu Mungu katika roho. Na anasema kwamba ufahari wetu sisi hautokani na vitu ambavyo twaviona na macho. Anasema ufahari wetu sisi unapatikana ndani ya Kristo. Na ndio maana tunaamini mtu akiwa na Kristo ana vyote ndani yake. Sio lazima uongezee na kuongeza, maana ukiwa na Kristo na vyote, kama muamini Yesu Kristo uko na vyote. Mwimbaji mmoja akasema kwamba Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Na kama kuna mtu amemwamini Yesu Kristo ana vyote, maana Yesu ni vyote. Inawezekana huna nyumba nzuri, lakini una Yesu, una vyote. Inawezekana huna fedha, lakini una Yesu, una vyote. Inawezekana huna vitu ambavyo wanadamu wakiviona wanasema mtu huyu ni wa maana. Inawezekana huna mpendwa, lakini kama una Yesu wewe ni wa maana, maana una Yesu. Maandiko yanasema tena ya kwamba hatupati fahari kwa vitu, bali tunapata katika Kristo. Anasema tena wala si mambo ya mwili. Kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 24. Mama mmoja alikuwa amekutana na Yesu, wakazungumza na yeye. Na walipokuwa wakizungumza wakawa wanaongea habari ya ibada. Yule mama akagundua kwamba Yesu ni Myahudi na ametoka kule sehemu za Yudea, na wakaanza kuongea habari ya Mungu. Yule mama akagundua wao wanaabudu milimani na Yesu alikuwa anaabudu Yerusalemu. Akasema, sikiliza nyinyi, sisi tunaabudu kule milimani, nyinyi mnaabudu Yerusalemu. Lakini Yesu akarudi akamwambia neno moja, akamwambia saa imefika na imefika na imefika na ni leo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hivyo ibada zetu haziko kwenye vitu, haziko kwenye mahali, haziko kwenye watu, zinapatikana ndani ya Roho wa Mungu na katika kweli. Wakati mtu anapokuwa amemwamini Yesu Kristo na amekuwa ameshikamana na Mungu, yule mtu yuko tayari kumpendeza Mungu. Naweza kumpendeza Mungu kwa njia yoyote, kwa ajili ya kumwamini na kwa ajili ya kuwa na furaha ndani ya moyo wako, si kwa sababu una kitu, bali kwa sababu una Yesu. Paulo alikuwa amefurahi, na ndio maana anawaambia wengine furahi akiwa hana kitu, akiwa gerezani, lakini anawaambia wengine furahi, maana ndani ya Yesu alikuwa anajua Yesu. Na ndio maana alikuwa anasema kwenye kitabu fulani, anasema kwamba Ninajua yeye ambaye nimemwamini na ninaamini ya kwamba atanipeleka mpaka mahali ninapopahitaji. Maana anamuelewa. Wapendwa, tumwamini Yesu. Wakati kama huu ambapo mambo ni mengi, shida zimekuwa nyingi, magonjwa yamekuwa mengi, matatizo yamekuwa hapa na pale, wacha tumwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu, ili janga la korona litapita wakati tutakuwa tuna nguvu kuliko kama hatuna Yesu na kuliko kama hatuna tumaini. Wacha tujipe moyo na tumtegemee Bwana, naye atatutia nguvu ili ijulikane kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Habakuku mlango wa 3 mstari wa 17 ya kwamba namtegemea Bwana, maana yeye hunifanya miguu yangu kawa na nguvu kama ya kulungu. Kulungu ni mnyama ambaye anakimbia sana akiwa jangwani, lakini ukiwa na Kristo hautavunjika moyo kwa sababu umepungukiwa na mkate mezani ama maji ya kunywa. Utakuwa na tumaini ndani ya Kristo, maana Yesu Kristo ukiwa pamoja naye, hata akimalizana na wewe utaishi pamoja naye milele. Lakini ukikimbizana na vitu vitakuwa ni vya muda. Ndio maana mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Ayubu, alikuwa ana kila kitu, akawa amejiwekea hazina, amekaa vizuri, lakini ukatokea wakati akawa hana tena, lakini akazidi kumtumainia Bwana. Pendwa, mtumainie Bwana. Watumishi wa Mungu mtumainie Bwana. Vijana mtumainie Bwana, wazee mtumainie Bwana, wamama mtumainie Bwana. Hilo ndilo tunalohitaji wakati huu na asubuhi ya leo. Wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakuja kwako tena jioni asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Bwana, wewe ni mwema siku zote. Wakati tumepungukiwa na wakati tunavyo, Baba wewe bado ni mwema. Wakati tumekosa chakula na wakati tunacho, Baba wewe bado ni mwema. Naamini ya kwamba Bwana, hata jioni ya leo, asubuhi ya leo, uko pamoja nasi na unatujali na unatulinda. Wacha neema yako ikazidi kushuka na kudhihirika mahali hapa. Tuwezeshe kusimama imara, tuwezeshe kutumainia, tuwezeshe kuwa washindi Bwana. Tutakapoonana tena, watumishi wako wakiwa salama, wakiwa wamelindwa kutokana na magonjwa na maradhi, Bwana Yesu, tutakushukuru na kusema ni asante. Endelea kuwatia nguvu watumishi wako, endelea kuwafunika na damu ya Yesu, endelea kuwapigania Mfalme, ili wakaweze kukutumainia na kusema Mungu alikuwa na shida, lakini Bwana ukawa mwaminifu kwao, wakapata maji ya kunywa na chakula katika meza yao. Asante kwa ajili ya familia zao. Hatujui wengine wako wapi wala wako wapi, lakini ulinzi wako wa milele wacho ukazidi kuwatosha, wakazidi kutumainia wakisema Bwana wewe ni Ebeneza. Asante kwa kuwa umetenda na kutimiza ahadi zako zote. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen.